وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا ورائدنا وأسوتنا وشفيعنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله القائل: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، فصلوات الله وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awalan nausia nafsi yangu, kadhalika nanyi vile vile nausia nafsi zenu. Daima siku zote tumuokope, tumche na tumtii Allah jalla fi ula, na daima siku zote tuwe mstari wa mbele kuyafuata mafundisho ya mtume wa Mungu. Natambua ya kuwa hakika waliofuzu wakafaulu ni wale waliomwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha. Elewa ya kuwa hakika ya pepo Mwenyezi Mungu ameweka kwa ajili ya wamchao, na ikiwa mwana wa Adamu atakuwa hayuko tayari kujivika vazi la uchamungu, hubadilika na kuonekana kuwa yuko uchi, hata kama mwenyewe atajiona amevaa mavazi. Mavazi bora kwa mtu siku zote ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na wala hakuna kheri kwa yoyote yule mwenye kumasi na kumkera na kumudhi Mola wake. Watukufu wa Islam, ya hakika Mola wetu mtukufu ametutunuku zawadi iliyokuwa kubwa kweli kweli. Fursa hii tuliyoipata ni fursa adhimu muhimu, na wengi wameitamani, lakini Allah hakuwawezesha. Kuna wale ambao Ramadhani ya mwaka jana mpaka Ramadhani hii hapa katikati tumewazika wengi. Wengi masikini walitamani wafikie katika nyakati kama hizi, lakini Allah hakuwapa fursa hiyo. Allah kaniwezesha mimi na wewe katika ummati Muhammad kuweza kutupa zawadi iliyokuwa kubwa kweli kweli kama hii. Masiku haya ambayo Mwenyezi Mungu ametufunika katika kimvuli chake ni masiku muhimu kabisa kabisa. Ni masiku 30 yaliyojengeka takriban na masaa 720. Usije ukacheza ndugu yangu Muislamu, hakika hii ni fursatu dhahabia tumeipata. Hatuna uhakika kama tutayamaliza masiku haya machache, na ikiwa kama Allah atatuwezesha kuyamaliza, hatuna uhakika kama mwakani tutakuwa tupo katika mgongo huyu wa ardhi. Hivyo ichukulie fursa hii kama ndiyo fursa ya mwisho. Jipange na utumike kikweli kweli kama vile utakufa kesho. Masiku haya ni masiku muhimu, Na ni masiku yenye mazingatio makubwa kweli kweli. Inna fi samaa la khabara, hakika huko juu mbinguni kuna habari nzito juu ya masiku haya. Wa inna fil ardi la ibra, na katika mgongo wa ardhi kuna mazingatio kweli kweli. Na la shaka kila mwenye akili timamu atapata mazingatio kupitia masiku haya ambayo Allah ameweza kutufunika katika kimvuli chake. Ndugu zanguni, ni mwezi wenye baraka, shahrul ibada, ndio mwezi wa ibada huyu. Shahru sabri, ndio mwezi wa subira. Shahrul Qur'ani, huu ndio mwezi wa Qur'ani wenyewe wenyewe. Shahrul wahyi, shahru saumi, shahru risala, shahru alladhi barakahu Allah subhanahu. Huu ndo mwezi wa wahi, ndo mwezi wa funga, ndo mwezi wa ujumbe, na ndiyo mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameubarikia kweli kweli. Yunadi munadin, ni mwezi ambayo ananadi mwenye kunadi, akieleza malaika mtukufu mtakatifu, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alshari aqsir. E mwenye kutafuta kheri, e mwenye kupupia kheri, hakika ikaribie kwa sababu ndiyo wakati wake. Na e mwenye kutafuta shari, achana nayo mara moja kweli kweli, kwa sababu nyakati hizi ni nyakati muhimu na nyakati adhimu. Na hiyo ni katika kanuni yake Mola wetu mtukufu. Allah alivyoumba viumbe vyake hakuvijalia kuwa nafasi ya sawa. Mwenyezi Mungu alifadhilisha viumbe vyake kuliko vingine. Ukitaka kulijua hilo, Mwenyezi Mungu aliumba wiki na masiku matano, lakini akaijalia siku ya Ijumaa akasema kuwa ndiyo khairul ayami al-usbu'. Siku ya Ijumaa ndiyo siku bora kuliko masiku yote. Mwenyezi Mungu aliziumba mbingu saba, lakini mbingu ya saba yenyewe ina ubora wake kuliko mbingu zingine. Mwenyezi Mungu aliwaumba malaika, lakini Jibrilu akawa ndio malaika mtukufu kuliko malaika wengine. Mwenyezi Mungu aliumba miezi 12, lakini miezi minne akasema ni miezi mitukufu. Allah aliumba ardhi yote, lakini ardhi ya Makka akaijalia kuwa ndo ardhi takatifu. Mwenyezi Mungu aliwaumba viumbe vyote, akamjalia mmoja wa pekee, khairul khalqi wa habibul haqi, sayyidu thaqalaini wa rasulul umma Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akamfanya ndo awe kiumbe bora kuliko viumbe vyote. Hii ni katika kanuni yake Allah. Hajajalia siku ziwe sawa, misimu inatofautiana. Akajalia haya masiku tuliomo ni moja katika misimu ya kheri na misimu ya fadhila kikweli kweli. Katika kitabu Sahihu Targhibi wa Tarhib, hadithi ambayo amesahihisha Nasiruddin Muhammad, alihasanisha Nasiruddin Muhammad Al-Albani, akasema ni hadithun hasan. Anaeleza ilikuwa ikifika siku ya mwisho wa Shaabani, Bwana Mtume Muhammad alikuwa akiwasimamia masahaba khatiban, hali ya kuwa ni khatibu akiwahutubia khutba hii ifuatayo: atakum Ramadhana, imekujieni mwezi wa Ramadhani. Na sisi Bwana Mtume Muhammad anatueleza imetujia mwezi wa Ramadhani, shahrun mubarakun, mwezi wenye baraka kweli kweli. Farada Allahu azza wa jalla alaykum siyama, Allah amefaradhisha kwenu ndani yake funga ya mwezi wa Ramadhani. Tuftahu fihi abwabu samaa, ndani ya mwezi huyu wa Ramadhani Allah anaifungua milango ya mbinguni. Watughlaqu fihi abwabu aljahim, na inafungwa ndani yake milango ya moto. Watughallu fihi maraddu shayatin, Allah anawaweka mbaroni wale mashetani, wale watu wa kuwapotosha wanadamu. Lillahi fihi lailatun khairun min alfi shahari, na kuambieni hakika ndani ya mwezi huyo kuna usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000. Mtume anamaliza khutba yake anasema, man hurima khairaha, man hurima khairuha faqad hurim, au man hurima khairaha faqad hurim, yoyote yule ambaye atakayenyimwa kheri za usiku huyo hakika atakuwa amenyimwa kikweli kweli. Ndugu yangu Muislamu, fallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu ma a'zama hadha ash-shahr. Allahu akbar, ulioje utukufu na uzito wa mwezi huyu. Yuzayinu Allahu jannata, Mwenyezi Mungu anaipamba pepo yake. Laqad adhallana Allahu shahra mubarak, hakika Allah ametufunika katika kivuli cha mwezi wenye baraka, mwezi ambayo ni mwezi wenye mtukufu, shahrun karimun, mwezi mtukufu, wa musimun rabihun adhimun, na ni msimu wenye faida iliyokuwa kubwa kikweli kweli. Shahrun tudhaafu fihi alhasanatu, ni mwezi ambao ndani yake utakapofanya jema la aina yoyote, Mwenyezi Mungu analikuza maradufu, linakuwa tena na tena na zaidi ya tena. Watu'adhamu fihi sayiat, ni mwezi ambao utakapofanya ovu lolote Mwenyezi Mungu atalikuza kinyume na miezi mingine. Ni mwezi wa aina yake. Ndugu yangu unaonisikiliza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina siku ya Ijumaa kama ya leo, nyakati kama hizi, anaonekana anapanda mimbari yake kwa ajili ya kuwahutubia watu khutba ya Ijumaa. Wakamsikia Bwana Mtume anasema amin, amin, amin. Fasaida mimbara wa khataba khutbata, akapanda juu ya mimbar akakhutubu khutuba yake. Aliposhuka juu ya mimbar, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad kama ilivyokuwa desturi yao, hawalioni jambo jipya kwa Mtume ila wanamuuliza baada ya salah, wanamuuliza ya Rasulullah, ulipopanda juu ya mimbar aminta thalatha marat, tulikusikia unasema amin mara tatu, kulikoni? Hili si kawaida, ndio mara ya kwanza tunaliona. Yasikilize majibu ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema, nilipopanda mimbar, atani Jibrilu, amenijia malaika Jibrilu, kamanda mkuu wa kambi ya mbinguni, akaniambia maneno haya, akasema ameangamia man adraka shahra ramadana falam yughfar lah fadakhala an-nara faab'adahu Allahu qul amin faqultu amin. Yeyote yule ambaye atakayediriki mwezi wa Ramadhani akayapata masiku 30 usiku na mchana, yote masiku yake yakakatika bila kupata msamaha wa Mungu, alafu akaingia motoni na Mungu akamweka mbali na yeye bila kupata msamaha wa Mungu, mtu huyo akaingia motoni na Allah ataingia motoni na Allah atamweka mbali na yeye. Sema amin. Mtume Muhammad akasema amin. Walidhalika katika riwaya ambayo amepokea Imam Tirmidhi kwa hadithi nambari 2545, Mtume alisema raghima anfu rajulin dakhala alayhi ramadana thumma insalakha qabla an yughfara lah, ameangukia pua, bimaana amehomba, ana hasara mtu huyo, yule ambaye atakayediriki Ramadhani kama mimi na wewe, kisha situmii fursa hiyo ya kupata msamaha wa Allah. Ramadhani kamalizika, hajasamehewa na Allah. Asema Mtume, hakika huyo Ameomba na amepata hasara kikweli kweli. Sasa chonde chonde, nafasi ndo hii na wakati ndo huyu na fursa ndo hii, tuitafute pepo na tuisakate pepo yake Allah kupitia fursa hii ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kututunuku. Bwana Mtume Muhammad alieleza katika hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari akasema, idha dakhala Ramadhana au idha jaa Ramadhan, itakapokuja mwezi wa Ramadhan, Ramadhani itakapoingia kama ilivyoingia sasa hivi, futihat abwabul janna, milango ya pepo yote inafunguliwa, wa ghulikat abwabun nar, na milango ya moto yote inafungwa, wasulsilati awasufidati shayatin, na mashaitani wote wanawekwa mbaroni na kufungwa minyororo. Haya ni maneno yaliyotoka katika kinywa tahara cha Bwana Mtume Muhammad. Baada ya kukueleza utukufu na ubora wa mwezi wa Ramadhani, sasa yapi yanatakikana kuyafanya katika nyakati hizi ili nyakati hizi zimalizike tumepata msamaha wa Allah na Mungu kutuingiza peponi kwa huruma wake. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-murtada. Ikhwani, ha ana a'udu ilaykum wa usikum bitaqwa Allahi miraran wa tikrara, wa nas'alu Allaha al-'azim al-jalil an yaj'alana min al-muttaqin al-mukhlasin lahu. Waislamu, nimerudi kwenu kwa mara nyingine na nikikuhusieni tena na tena na zaidi ya tena kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha, na nikimwomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. Watukufu wa Kiislamu, Ramadhani ni madrasa. Nyakati hizi zitupe mafunzo na lengo hasa, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad, kama alivyosema Mola wetu mtukufu, lengo ni sisi kufikia ucha Mungu, ndio lengo hasa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mlioamini, mumelazimishwa na kufaradhishwa funga kama walivyofaradhishwa na kulazimishwa funga waliokuwa kabla yenu. Lengo hasa ili kupata ucha Mungu. Na kweli Ramadhani ni madrasa tosha. Hali tunayoishi nayo ndani ya Ramadhani ndio maisha ya ucha Mungu yenyewe. Tazama hali za watu zinavyokuwa katika nyakati hizi. Waliowekeana vifundo wamekunjuliana nyoyo, waliokuwa wasemezani sasa wanatoleana salamu, watu wanahurumiana. Mtu hawezi akawa ana ndizi moja, lakini anaona hawezi akaimaliza peke yake, lazima amgee mwenzake. Huruma na upole umejaa katika papa za uso. Qur'ani zinafunuliwa kila wakati na kusomwa. Ndaguro wenye kuuza mili yao wameacha kazi zao mara moja. Walevi na wazinzi wamekuwa katika istiqama. Watu wote wamependezana. Nyumba za Mungu zimejazana na zinapendezana. Hali hii ndio ucha Mungu wenyewe. Sasa inatakikana ili tupate ucha Mungu, masiku haya yawe mafunzo kwetu. Maisha unayoweza kuishi nayo ndani ya Ramadhani ndio yawe maisha yatakayokuwa endelevu baada ya Ramadhani. Uliweza kuacha sigara na hilo ukalivumilia na ukalipasi kweli kweli. Sasa kwa nini ushindwe kuacha baada ya Ramadhani? Uliweza kuacha kunywa pombe kwa muda wa siku 30. Itakushindaje baada ya Ramadhani? Kimada na kishada ulijiziwia baada ya siku 30. Kwa nini isindikane baada ya Ramadhani?
Hii ndo madrasa tosha kikweli kweli. Sawa na muda, yapi tuyafanye ili tuweze kusamehewa na Allah, ili tusiweze kuingia katika hasara aliyosema Bwana Mtume Muhammad. Jambo la kwanza, Mtume alitufundisha akasema, mtu anapokuwa na saumu yapo mambo mawili jitenge nayo. Katika hadithi ambayo ameipokea, ameisimulia Abu Huraira, hadithu muttafaqun alayhi, Mtume anasema idha kana yawmu sawmi ahadikum, atakapokuwa mmoja wenu ameamka na funga ya siku, amejizuia kama tulivyo mimi na wewe, Mtume anasema fala yarfuth wala yaskhab. Mambo matatu. Jambo la kwanza, usitoe maneno machafu katika kinywa chako, jiziwie na hilo. Usitoe matusi katika kinywa chako, usiyazungumze maneno yasiyofaa katika kinywa chako. Kisha akasema wala yaskhab, wala hutakikani kukasirika na kufoka na kuyatoa maneno makali kutoka katika kinywa chako. Bali Mtume akatuonesha tabia ya upole ambayo tunatakikana kuwa nayo katika masiku haya. Akasema fa in shatama au fa in sabba ahadan, akiwa atamtukana yoyote au akamtukana yoyote au qatala au akataka kumgombeza, akataka kuleta sari, maneno ya mfungaji yawe ni maneno mafupi yenye upole. Mtume anasema falyakul inni saim, mwambie yule mkorofi, hakika yangu mimi nimefunga. Ndio maana nikasema Ramadhani ni chuo. Hali kama hii tuishi nayo ndani ya Ramadhani na tuishi nayo mpaka baada ya Ramadhani. Jambo la kwanza hilo, na hii ni moja katika tabia ya waja wema. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alipokuwa anaeleza sifa ya waja wema alisemaje? Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Allah anasema na waja wa Allah mwingi wa rahma ni wale ambao wanatembea katika hii ardhi kwa utulivu kweli kweli, hawana bughdha na mtu, hawana chuki na mtu, hawana migogoro na mtu, hawana makorokoro na mtu. Ukiwaona ni wapole, wataratibu, watulivu. Allah anasema wanapohutubiwa na wajinga, wanapotokea watu kutaka kuwagombeza, kuwashutumu, kuwatukana, asema Mtume majibu yao yanakuwa ni amani tupu. Hali hiyo ndiyo aliyotutaka Mtume wa Allah tuishi nayo katika masiku haya. Na kwa kuwa Ramadhani ni chuo, akaitufundishe tabia hii tuendelee nayo mpaka baada ya Ramadhani, ili tupate ucha Mungu aliosema Mola wetu mtukufu. Jambo la pili, ikiwa wewe upo tayari kufunga, kuwa tayari kufunga na ulimi wako. Usifungi tumbo tu peke yake, ukajiziwia kula, ukajiziwia kunywa, ukajiziwia tupu, usikutane na mke wako mchana wa Ramadhani, bali funga pamoja na ulimi wako, kwa sababu unaweza ukajikuta unabaki na kiu cha bure na njaa ya bure kwa Mungu, ukaangukia patupu. Kuwa tayari kuacha kusema uongo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitueleza akasema, man lam yadaa qawla az-zur wal amalu bihi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, yoyote ambaye atakuwa hayuko tayari kuacha kusema uongo na kuutumikia uongo. Unawapiga watu, unasaumu wawe, lakini kazi yako wewe ni kufanya biashara huko huko, unawaingiza watu mkenge. Sehemu unajua kwamba Si original, lakini mchina huyu, wewe mwenyewe uko katika saumu unamwambia hii yenyewe babu, hii tazama quality nambari moja. Akikupa mgongo unasema mjini bwana, hapa mjini sasa tutaishi vipi? Ukijua kwamba hali yako ni hiyo na wewe unasaumu, hakika saumu yako itaangukia patupu. Mtume anasema yoyote ambaye atakuwa hayuko tayari kuacha kusema uongo pamoja na kutumikia uongo, Mwenyezi Mungu atakuwa hana haja na yeye kuacha yake kula na kuacha yake kunywa, ati amejiziwia kwa ajili ya Allah. Jambo la pili, tuwe tayari kuacha kusema uongo. Na Mtume katika hadithi nyingine akasema, rubba saimin, yawezekana mwenye kufunga asiambukii chochote isipokuwa njaa na kiu tu peke yake. Jambo la tatu, tusome Qur'ani kwa wingi. Naam, tusome Qur'ani kwa wingi, kwa sababu mwezi huu ndio mwezi wa Qur'ani. Hakuna sehemu yoyote katika Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu aliutaja mwezi kwa jina isipokuwa mwezi huyu wa Ramadhani. Fungua kurasa zote na nyaraka zote za Qur'ani, Mungu alisema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ndani yake tumeishusha Qur'ani. Hudan linnasi, hii Qur'ani ni uongofu kwa watu, wa bayinatin, na ni upambanuzi unakuja kuwapambanulia watu, min alhuda walfurqan. Hivyo ndivyo alivyotueleza Mola wetu mtukufu. Tusome Qur'ani kwa wingi. Na nyinyi mnajua fadhila za Qur'ani. Mtume alisema atakayekuja na jema moja atalipwa 10 mfano wake, walhasanatu bi'ashri amthaluha, na jema moja linalipwa, alisema man jaa bilhasana falahu ashru amthaliha, atakayekuja na jema moja atalipwa 10 mfano wake. Kisha akasema, na wala sijasema man qaraa harfan min kitabillah, hadithi inasema hivyo, atakayesoma harfu moja kutoka katika kitabu cha Allah falahu hasana, ana jema moja. Yani ukisoma harfu moja tu unahesabiwa kwamba umefanya jema moja. Kisha Mtume akasema walhasanatu bi'ashri amthaluha, na jema moja unalipwa 10 mfano wake. Sikiliza maneno ya Bwana Mtume Muhammad, harfu moja ya Qur'ani Mungu anakuandikia kwamba umefanya jema moja, na hilo jema moja katika mafaili ya thawabu unaandikiwa kwamba hilo umelifanya, unalilipiwa mara 10 zaidi. Kisha akasema, nisikilizeni vizuri, wala aqulu alif lam mim harf, sijasema kwamba ukisema alif lam mim ndo harfu, hapana. Walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun, lakini alifu ni herufu na lamu ni herufu na mimu ni herufu. Ukisema alif lam mim una thawabu 30 kwa muda wa sekunda moja. Ukisema qul huwallahu ahad una thawabu 110 kwa muda wa sekunda moja. Hili ni nje ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani unapata ziada. Niambie, kama qul huwallahu ahad una thawabu 110, unaonaje ukaisoma sura nzima, ukasoma juzu moja, ukasoma juzu mbili, ukamaliza mushafu mzima kwa mwezi, au ukarudia mushafu mzima mara pili? Jitahidini kuisoma Qur'ani kwa wingi ndani ya masiku haya, kila mtu kwa kiwango chake. Mungu amekuwezesha wewe, una uwezo wa kusoma sura tatu, basi hizo sura zikariri tena na tena na zaidi ya tena, zisome mara nyingi ili upate thawabu na fadhila zinazotokana na Qur'ani tukufu ndani ya mwezi huu. Allah amekujalia kwa neema yake, una uwezo wa kuisoma Qur'ani kamili, basi jitahidi mwezi mzima usimaliziki wa ila umehitimu Qur'ani mara moja au na zaidi. Hilo ni jambo la tatu tulifanya katika masiku haya. Jambo la nne, qiyamul layli, tusimame visimamo vya tarawehi, tusimame visimamo vya usiku. Waislamu, kuna watu wanajua mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kula, Na ndio maana utawaona akina mama maskini wa Mungu inapofika pale jioni baada al-asri, utaona kazi yao kubwa wao ni kupita. Ukienda masokoni, yeye ni kuuza yale makorokoro, achukue sambusa, achukue chapati, achukue kachumbari, afanye hivi. Anashughulika muda ule wa asri, ni yeye na jiko jiko na yeye, hana muda hata wa kufanya istighfar na tasbih. Utatazama meza inaweza ikatoka hapa mpaka kule nyuma ya msikiti, imejaa tu makorokoro ya vyakula. Mtu akisapakia akavimbewa, anatia mguu juu ya mwingine na remote yake mkononi, anakuwa mvivu wa kusimama visimamo vya usiku. Ndugu yangu, unakosa fadhila. Weka azma, Ramadhani yote inamalizika umesimama tarawehi zote nyuma ya imamu 30. Weka azma hiyo, kwa sababu ndo wakati huyu kisha tuondoka tutopata tena wakati mwingine. Tusimame visimamo vya usiku. Mtume alisema, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, wa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yoyote yule ambaye atakayesimama Ramadhani, kisimamo kinachokusudiwa hapa ni kisimamo cha usiku, sala za tarawihi, ukasimama kwa imani na kutaraji kwamba Allah atakulipa kwa hilo unalolifanya, Mungu atakusamehe madhambi yako yaliyotangulia. Tusimame visimamo vya usiku. Yapo mengi, muda umetuacha, lakini jambo la mwisho, tuwafuturishe wenye kufunga. Hili nalo lina ujira uliokuwa mkubwa kweli kweli. Jitahidi angalau hata franka yako 1000 iweze kumfuturisha mwenzako. Naam, ndizi moja ukaileta msikitini, ukaigawa mara pili, ukamfuturisha mwenye kufunga. Sikiliza malipo yake. Mtume alieleza akasema, yeyote ambaye atakayemfuturisha mwenye kufunga atapata, sikiliza malipo, utapata ujira wa yule mwenye kufunga bila ya yeye kupungukiwa chochote katika ujira wake. Bimaana Allah atapiga kopi malipo ya funga ya yule uliyemfuturisha. Nikusogeze, nikupe mfano kidogo, labda pengine utanielewa zaidi. Tuchukulie funga yako wewe, Mwenyezi Mungu ameipa pasenti 70 ya kwako wewe, na yule unayemfuturisha ana pasenti 70. Ukimfuturisha yule, ile 70 yake kwanza inakuja kwako hapo kwa papo. Wewe una 70 yako na una 70 ya yule uliyomfuturisha, bi maana 140, bila ya yeye kupungukiwa katika ile 70 yake. Yeye anabaki na 70 yake na wewe unachukua 70 kutoka kwake. Hivyo ndivyo alivyosema Bwana Mtume Muhammad. Imagine umewafuturisha watu 100 msikitini, wala si jambo la hata maji ya kunywa. Maji umeleta maji ya kunywa msikitini ukawagawiwa watu wakafuturu kupitia maji yale uliyofuturisha, unahesabika kwamba umewafuturisha wenye kufunga. Hili nalo musiliati lina ajra na thawabu zilizokuwa nyingi katika nyakati kama hizi. Bila kusahau sadaka, tujitolee kwa wingi sadaka zetu ndugu zanguni. Sadaka nazo zina ujira na uliokuwa mkubwa. Funga ndugu zanguni ni moja katika ibada muhimu, na nyote mnajua Mtume alisema hakuna anajua malipo yake, hakuna isipokuwa Allah ndiye anajua malipo ya funga. Bali Mtume Muhammad aliwahi kumwambia kijana wake, alaika bisawmi fa innahu la nidda lah, shikamana na funga kwani hakuna kilichokuwa mfano wa funga. Tumombe Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa wale ambao watakayefunga hii Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo kwake. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie kuwa miongoni mwa wale watakayefunga Ramadhani hii kwa imani na kutaraji malipo kwako. Allah, tunakuomba usitunyime kheri za mwezi huyu wa Ramadhani. Tupe siha na afya iliyokuwa njema na utupe taufiki ya kuyatekeleza yale ambayo yatakayekuridhisha na kukupendeza. Mwenyezi Mungu, tunakuomba utukubalie saumu zetu na saumu za Ramadhani. Tunakuomba utukubalie visimamo vyetu na visimamo vya mwezi wa Ramadhani. Ya Rabbi, kwa baraka za mwezi huyu tunakuomba utunyeshee na ututekelezee yale mahitaji yetu na Ala wasallu ala hadha al-bashir akrama rasulan wa khayra nadhir.
وقد أمركم بذلك اللطيف الخبير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فامتثالا لأمر الله وحبا وتكريما برسول الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وستة الباقين المبشرين بالجنة، وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن قامه إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن قامه إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن وفق لقيام ليلة القدر. اللهم اجعلنا ممن وفق لقيام ليلة القدر. اللهم تقبل صيامنا وصيام شهر رمضان الكريم. اللهم تقبل قيامنا وقيام شهر رمضان الكريم. اللهم تقبل صيامنا وصيام شهر رمضان الكريم، وتقبل قيامنا وقيام شهر رمضان الكريم بكرمك وبجودك يا أجود الأجودين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله، واشكركم لاستماعكم وتقبلوا.